أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia na kutuwafikia kukutana tena hapa, na tumuomba Mwenyezi Mungu ajalie kukutana huku tunakokutana katika mambo ya kheri kuendelee, na ajalie vikao kama hivi viendelee, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu awafikie wenye kusimamia na wenye kupanga na wenye kuongoza. Yote haya tunayoyafanya twende tukayaone yako katika kutuongezea mema yetu na kutusababishia tuingie pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddah wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wala taqrabu mala al-yatim, musisubutu wala musijaribu kuisongelea na kuikurubia mali ya nani? Yatima. Na makatazo haya anaotokataza nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio makatazo ya moja kwa moja tusikurubie, kama ilivyo katika masala ya zina. Katika masala ya zina Mwenyezi Mungu ametuambia wala taqrabu az-zina, zina usisubutu kuikurubia. Yani chochote ambacho kinaashiria kwamba wewe wakurubia usikifanye hicho. Kwa hiyo kutazama usitazame, maadamu kutazama kutakupelekea katika uzinifu. Kusalimia ikiwa kutakuwa kwa kupelekea kwenye maovu, kusalimia huko pia kutatiliwa shaka, kwa sababu kuna kupelekea katika nini? Katika maovu ya uzinifu. Kwa hiyo kila jambo ambalo hili ukilifanya lapelekea katika uzinifu, usilifanye. Kule kuna wala taqrabu zina, na hapa pia kuna wala taqrabu, kote ziko. Lakini ile ya kule kwenye uzinifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Yuwatukataza tusikurubie uzinifu kabisa. Hakuna njia ya kuwa na kichochoro hapo, hakuna namna ya kutafuta upwenyenye wa kupenya, hakuna. Usikurubie, usikurubie. Lakini katika haya masala ya yatima upwenyenye uko. Mwenyezi Mungu ametuambia wala taqrabu mala al-yatimi, mali ya yatima usikurubie. Na ikitokea wataka kuikurubia, basi ni hivi alivyosema Mwenyezi Mungu mbele, illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddahu. Ukiwa hauna budi ila utumie mali ya yatima, tumia kwa ile njia ambayo ni nzuri. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi, kwa sababu siku ya kiyama ahadi zitakwenda uliziwa. Sasa sisi katika hii aya yote iliyoko katika Suratul Isra tunapataka hapa mwisho, hatuzungumzii masala ya yatima, tunataka hapa mwisho wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi, kwa sababu ahadi zitakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja ataikuwa mbele ya Mungu, ataambiwa wewe ulikuwa ukiahidi, hebu tuelezee kuhusu ahadi zako. Ulikuwa ukiahidi watekeleza, ama ukisha ahidi ukishaondoka mbio hautekelezi tena zile ahadi ulizozichukua? Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu hizi ahadi. Sasa hii sehemu moja ya aya inatutosha sisi Waislamu, inatutosha kutufundisha kwamba dini yetu sisi Waislamu yatufundisha kutekeleza ahadi, yatufundisha kwamba ukimpromise mtu kitu tekeleza ile promise ulo promise mtu. Na kama umejijua kuwa mimi si mtekelezaji ahadi, usiahidi. Wajua leo tumefikia katika mahala, kwa mfano mkiagana na mtu wakati tukutane wakati fulani, yule mtu atakwambia basi iwe promise ya kizungu, si ndio? Isiwe promise ya Kiafrika. Manake tukipangana Kiafrika saa 2 huwa saa 3:30, ongeza jisali moja unusu mbele. Lakini tukiagana kizungu saa 2 ni saa 2 kamili juu ya alama. Kwa hiyo mtu anapokuambia iwe ni promise ya kizungu bana, isiwe ya Kiafrika, maana yake nataka ufike saa 2 juu ya alama. Kana kwamba Uislamu haujatufundisha sisi kutekeleza nini? Ahadi. Eti kama ambaye wenye kutekeleza ahadi ni wazungu, ilhali wenye kutekeleza ahadi ni sisi Waislamu tuliofundishwa katika Qur'ani, wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, tekelezeni ahadi. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, wale wasiotekeleza ahadi sehemu zingine Mwenyezi Mungu amewaita mafasik, sehemu zingine Mwenyezi Mungu amewaita wanafik, wale wasiotekeleza ahadi. Yaani kitendo cha kutotekeleza ahadi ni mojawapo wa ishara za kuwa huyu mtu ana sifa ama tabia katika tabia za unafiki. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha. Isome ile hadithi maarufu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama atuambia katika hadithi, ayatul munafiqi thalatha, si ndio? Alama za mnafiki ni ngapi? Tatu. Ya kwanza, idha haddatha kadhab, akizungumza aghlabu ya maneno yake ni urongo. Ya pili, wa idha waada akhlaf, hapo akichukua ahadi ataivunja yeye ahadi yake. Kisha wa idha tumina khana. Kwa hiyo iko hapo wa idha waada akhlafa, akiahidi ataivunja ahadi aliyoichukua.
Huku Mtume sallallahu alayhi wasallama atufundisha kwamba kuvunja ahadi ni mojawapo wa sifa za unafiki. Hadithi hii tumeisoma, wa idha wa'ada akhlaf. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ametuelezea kwamba wanaovunja ahadi ni wanafiki. Mbali na hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukienda ukizisoma zile aya, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi watawallaw wa hum mu'ridun fa'aqabahum nifaqan. Katika Qur'an, fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Wanatuambia ulama kuwa aya hizi zilioko katika suratu Tauba zilimteremkia yule sahaba mmoja wa Mtume Thalaba ibn Hatib. Thalaba ambaye alikuwa namna alivyoshikana na ibada ni mtu wa kupigiwa mfano. Kuna wakati mwingine kama wataka kumweleza mtu kitu, wampigia mfano na mtu mashuhuri anayejulikana ama ambaye ni hodari kwenye kile kitu. Wamwambia, mtoto wangu soma, nataka uje uwe kama, wamtajia mtu fulani, maana yule mtu ni hodari ama ni mashuhuri katika lile jambo. Na jinsi Thalaba alivyokuwa mfanya ibada, alikuwa astahiki kupigiwa mfano kwamba ukitaka kumfunza mtoto wako ibada umwambie, mwanangu, nataka ufanye ibada kama Thalaba, namna alivyokuwa mfanya ibada. Lakini kama wanavyotuambia wenye kutuambia, mali ni katika fitna kubwa ambazo Mwenyezi Mungu akikujalia nazo ni mtihani, na asipokujalia mali kadhalika pia ni nini? Ni mtihani. Ukipewa mali ni tatizo, na ukitokuwa na mali ni tatizo lengine. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu salama, muombe Mwenyezi Mungu afya. Ukishamwomba Mwenyezi Mungu salama na afya, yeye atakupa kile ambacho kwako ni maslah kwako. Akikunyima mali hakukupa ni kwa sababu umemuomba afya, na wewe kuafiwa ni kutopewa mali. Na akikupa mali ni kwa sababu umemuomba afya, na wewe kuafiwa nkupewa mali. Muombe Mwenyezi Mungu afya tu, kisha yeye Mwenyezi Mungu ndio yajua wewe wastahiki kupewa kitu gani. Lakini mali ni tatizo, na ukosefu wa mali pia ni nini? Tatizo. Anatuambia idha dhahaba alfaqru ila baladin qala alkufru khudhni ma'ak. Ukiwa ufukara unaenda mji fulani, yani kuna mji karibuni utapigwa na umaskini na ufukara, basi ule ufukara kama waja sasa katika ule mji, ukafiri huambia ule ufukara, nitwae twende sote. Ukafiri huambia ufukara, nitwae twende sote, khudhni ma'ak, kwa sababu yoyote ambaye amepigwa na ufukara ama umasikini ule wa kupita kiasi, hayuko mbali kukufuru huyo. Zinasuhubiana hizi mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia nini? Kada alfaqru an yakuna kufra, ufukara bado kidogo umekurubia kwamba ni ukafiri. We angalia hata wanaobadilisha dini, utapata habari kulikuwa na msichana mzuri hapa mtaani nini, ukasikia kwa mfano mara akapata mzungu akabadilisha na dini. Utajiuliza, huyu kwani hakupatiwa malezi kwa ya kidini? Labda ukiangalia na familia yake, familia yenye misimamo ya Kiislamu, lakini ukajagundua kumbe si kwa sababu hakufundishwa dini, ni kwa sababu ya umasikini. Ndio aliona kwamba ashafaulu katika maisha yeye. Sasa huyu sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Thalaba ibn Hatib akamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, niombee Mwenyezi Mungu An yarzuqani malan, niombee Mungu na mimi anipe mali, aomba utajiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wewe Thalaba, qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tutiquhu, kichache unachoweza kusema alhamdulillah, kichache unachoweza kumkumbuka Mungu nacho, hicho ndo bora kuliko kingi ambacho hutomkumbuka Mungu tena. Na kuna baadhi yetu tuna timing za ibada hivi sasa, tuna timing za kumwabudu Mungu, lakini siku tutakaposhika mali tutazikosa zile timing zote za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote zitatupotea. Sasa mali hiyo, mali ina ubora gani? Mali ambayo itakusahaulisha Mungu, si ni afadhali umaskini ambao utakukumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwani ukapewa utajiri utakaa miaka mingapi hapo ulimwengu? Miaka mingapi utakaoketi? Itaisha tu. Ikiisha, katika habari zilizopokewa ni kwamba Nabii Allah Musa alayhi salam ilipofika siku yake ya kutoka roho, Israeli amekwenda ataka kuchukua amana aliyotumwa na Mwenyezi Mungu kuichukua. Nabii Allah Musa haikuwa rahisi, sio? Katika riwaya akampiga kofi katika kipindi ambacho Israeli ilikuwa akija ionekana, kofi la kisasa. Israeli akarudi kwenda kushtaki kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, haya ndio ninayoyapata mimi. Mwenyezi Mungu akamwambia, kuanzia sasa utakuwa huonekani tena. Kisha akamtumania wahi Nabii Musa alayhi salam, akamuuliza Nabii Musa, wataka uishi miaka mingapi ulimwenguni? Tuambie, tutakupa tu. Miaka mingapi? Kimya. Akaambiwa kama hujui useme miaka mingapi, ama watatizika idadi. Huyo punda wako unayemmiliki, mhisabu punda wako, yale manyoya yake ya mwilini ana manyoya mangapi? Kisha tuambie nimempata ana manyoya milioni 1 kwa mfano. Tuambie nimempata ana manyoya milioni 10 kwa mfano. Tuambie ana manyoya 100. Ukishaipata ile idadi ya manyoya yake, tuambie sasa wataka kila nyoya moja tulipe muda gani? Ukitaka kila nyoya moja tulipe miaka 10. Yani baada ya miaka 10 unyoya mmoja wabambuka. Miaka 10 nyingine unyoya mwingine wabambuka. Miaka 10 mingine unyoya mwingine wabambuka. Halafu mwisho wa kwisha yataisha ama yaishi? Yataisha. Hauwezi kuketi milele. Na ukitaka fanya kila unyoya karne. Unyoya mmoja kwa miaka 100 ndio tuungoa. Unyoya wa pili miaka 100 tuungoa. Unyoya itaisha ama haishi? Itaisha. Hakuna namna, ni lazima utarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni afadhali umaskini katika kipindi hichi cha maisha mafupi, ambao umaskini huo wamkumbuka nao Mwenyezi Mungu, kuliko utajiri mfupi ambao wamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwambia, shukuru kichache ambacho utakuwa ukimshukuru Mungu kuliko kingi. Yule sahaba hakutosheka, akarudi siku ya pili, ya Rasulullah, ud'u Allah an yarzuqani malan, niombe Mungu mimi mpate mali. Mtume akamjibu vile vile. Akarudi siku ya tatu. Siku ya tatu akaongeza kitu, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu akiniruzuku mali, la u'tiyanna kulla dhi haqqin haqqahu. Sasa hii ndo ahadi. Mwenyezi Mungu akinipa mali, wallahi mimi kila mwenye haki nitampa haki yake. Bimaana nitawasaidia maskini, nitajenga vituo kama vile tunavyosema, Mungu akinipa pesa mimi siku moja nitajenga misikiti, nitajenga madrasa, nitafungua vituo vya mayatima, nitasaidia wanyonge. Tunaeleza mambo mengi aliyasema Thalaba, la u'tiyanna kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki nitampa haki yake. Mtume akainua mikono, Allahumma urzuq Thalabata malan, ewe Mola mruzuku Thalaba nini? Mal. Na dua ya Mtume hairudi, sio? Hairudi. Huku nyuma Mtume amemkataza. Mtume amemkataza, amwambia wewe niangalie mimi. Katika mifano Mtume alompigia, amwambia wewe huchukui kielelezo chema kwangu mimi.
Lau nitataka haya majabali yageuke yawe fedha na dhahabu yatageuka, lakini nimeridhika maisha haya. Na tunasoma katika hadithi siku tatu zikipita, bali tumepata riwaya kwamba ilikuwa ukipita mwezi, mwezi mwingine, mwezi wa tatu, nyumba ya Mtume haijawahipo kuwashwa moto. Na Aisha akiulizwa mlikuwa mkila nini? Asema al-aswadan at-tamru wal-ma, chakula tunacho survive nacho ni tende na maji. Mtume akimwambia Thalaba niangalie mimi, Thalaba amekazana. Mtume akamwombea, ewe Mola mruzuku Thalaba mali. Akaanza na mbuzi. Mbuzi wakaanza kuwa wengi pale mjini. Alikuwa hakosekani msikitini, ikawa yapata swala mbili, yapata adhuhuri na alasiri, zingine hapati. Mbuzi wakawa wengi, akatoka nje ya mji kidogo, hakwenda mbali, lakini kiasi cha kuwa haezi tena kuja hata dhuhuri na alasiri. Sasa ni Ijumaa mpaka Ijumaa. Watu wakitoka msikitini Ijumaa wauliza, kumeendaje huko? Vipi leo kumetolewa hutuba gani? Hakuweko manake. Ile Ijumaa mpaka Ijumaa akaanza kuzikosa. Thalaba yuangamia. Thalaba yuangamia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoteremshiwa aya za zaka zinazozungumzia zaka, akatuma watu wawili na akawaandikia barua, nendeni kwa Thalaba, piteni na kwa fulani, waambieni wawape zaka za mali yao. Na zaka ni fungu linalochukuliwa katika mali ya matajiri ikapelekwa kwa wasio na uwezo ili kuinua maisha ya Waislamu. Ikitolewa inavyostahiki katika Waislamu hakuna maskini. Lakini ikitolewa itolewa voleo, kupangwa laini namna hii, kisha watu wasikilize surati al-Fatiha, wengine ambao pigeni shahada, wengine ambao leteni vitambulisho kuthibitisha kwa Waislamu kwa ajili ya 200, ni kudanganyana tu. Hakuna chochote kinachotolewa kwa ismu ya zaka, hiyo ni sadaka. Hakuna zaka. Zaka ina sheria zake zilizopangwa, hakufai kuwa na maskini katika Waislamu. Mtume alipowatuma wale wakifika kwa Thalaba, akaisoma barua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akawaambia wale waliotumwa, nendeni kwanza kwa hao wengine mukasikize, mukachukue, alafu mrudi na hapa. Huku yoambia hii ni kodi, hii ni kodi mimi nalipishwa. Ma hadhihi illa jizya. Waislamu mumeanza lini kulipisha kodi? Mbona kabla sijakuwa na mali hakulipwi kodi? Leo hii ndio sijui toa, hii ni kodi tu. Semeni, msiite zaka. Semeni ukweli, lipa kodi wewe una mali. Wakaenda mbele huko wakapewa tena zile mali mzuri mzuri, wakarudi nazo, wakarudi kwa Thalaba. Thalaba akamwambia nipeni tena barua ya Mtume niisome. Akaisoma tena mara pili, akamwambia nendeni kidogo nifikirie, alafu nitawajulisha. Watu wakifika mjini, kabla hata hawajamueleza Mtume, Mtume akaanza kusema yeye mara tatu, ya waiha Thalaba, ya waiha Thalaba, ya waiha Thalaba, maangamivu ni ya Thalaba. Mtume akasema mara tatu kabla ya kuambiwa. Angalia hatari ya mali. Thalaba aliposikia kwamba sasa amepatwa na maangamivu, kwamba Mtume amesema maneno hayo, akaja mbio na zaka zake kwa Mtume. Ya Rasulullah, zaka zangu hizi hapa mmezileta. Mtume akamwambia la, Mwenyezi Mungu amenikataza kukubali zaka zako. Hayo ndo maangamivu. Mwenyezi Mungu amenikataza kukubali zaka zako. Thalaba akaanza kujimwagia mchanga kwenye uso wake akilia, mimi nimeangamia, mimi nimeisha. Akarudi na mali zake Mtume sallallahu alayhi wasallam amekatazwa kuzichukua. Alipokuwa khalifa Sayyiduna Abu Bakr, akaja nazo kwa Sayyidina Abu Bakr, nimekuja na zaka zangu. Sayyidina Abu Bakr akamwambia Mtume hakuzichukua, mimi Sayyiduna Abu Bakr nizichukue? Mimi pia sizichukui maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzichukua. Akarudi nazo, akaja wakati wa Sayyidina Umar, akarudi nazo, akaja wakati wa Sayyidina Ali. Haya ndiyo maangamivu. Wakati wa Mtume hazikuchukuliwa, Abu Bakr, Umar, Uthman, nyakati zote hazikuchukuliwa. Hii yote ilisababishwa na nini ndugu zangu? Mahala penye mazingatio Ilisababishwa na kwamba alichukua ahadi huyu bwana kwamba mimi Mungu akinipa mali kila mwenye haki nitampatia haki yake, akashindwa kuitekeleza ahadi yake. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, fa'aqabahum nifaqa, Mwenyezi Mungu akawapatia unafiki ila yaumi yalqaunahu, mpaka siku ya kiyama hawa ni wanafiki tu. Kwa nini? Bima akhlafu Allah, bima akhlafu ma wa'aduhu, kwa sababu wamehalifu ahadi walizomwahidi Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wa bima kanu yakdhibuna, na wamezungumza urongo. Sasa unapoivunja ahadi ya Mwenyezi Mungu ni maasi makubwa, watakiwa utubie. Na unapovunja ahadi pamoja na watu, nayo ni katika madhambi makubwa, watakiwa urekebishe na utekeleze ahadi ulizozichukua kwa watu. Na sisi huona raha, haswa sisi mabarobaro hufurahi siku ya kuoa. Inapofika ile siku ya kuoa, sasa mtu yapewa mkono, sisi mabarobaro hufurahika sana. Lakini wakati ule twafurahika huwa tumesahau kuwa mkono tunaopeana ama maneno tunaojibu ya kwamba nimekubali kuoa, nimekubali kumchukua huyu mke, huwa ni ahadi waichukua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi nitamlinda mke huyu, nitamwamrisha afanye ibada, nitamwamrisha mema na nitamkataza maovu, nitamuongoza katika njia ya sawa. Huwa ni ahadi waichukua mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu mwanamke hapa nyuma alikuwa chini ya usimamizi wa baba na kadhalika, hivi sasa yuwa chini ya usimamizi wangu, hivyo jukumu lake lote liko kwangu. Baada ya kuwachukua wake zetu, twaenda kuzivunja ahadi zote tulizomwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati tukikubali kuoa. Na ndio ukaona mke ambaye ndani ya nyumba haswali, jukumu lile kwanza, kabla ya kuulizwa mke mbona wewe ulikuwa huswali, ataulizwa mume kwanza, mbona ulikuwa humwamrishi mke wako kuswali? Kwa sababu msimamizi ni nani? Ni mume. Mbona ulikuwa humwamrishi mke wako kuswali? Kabla ya mke kwenda kuulizwa, mbona ulikuwa hujistiri? Ukizurura mitaani kichwa wazi, ukizurura mitaani na videra vya kukata mkono, ukizurura mitaani hueleweki ni mtu mzima wala ni msichana ambaye hana malezi mazuri, yani hufahamiki mke wewe. Kabla ya yule mke kuulizwa, kwanza ataulizwa mumewe. Hii ndiyo maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni watunga, mutakwenda ulizwa mulivyopewa kuvitunga. Hadithi ikaanza kufafanua kimoja baada ya kimoja. Fal amiru ra'in, yule amir kiongozi ni mtunga, atakwenda kuulizwa na yeye kuhusu sisi raia wake, alitutunga vipi. Ikaja na imamu ni mtunga, atakwenda ulizwa kuhusu alokuwa akiwaongoza, alikuwa akiwatunga vipi. Kisha ikaja mume ni mtunga, atakwenda ulizwa kuhusu nyumbani kwake. Mke ni mtunga, atakwenda kuulizwa kuhusu nyumbani kwake na watoto, na mtumishi ndani ya nyumba ni mtunga. Yaani ukitizama ile hadithi ya Mtume imeanza yule kiongozi wa juu ikamaliza mpaka yule wa chini, imeanzia na amiri ikakoma na mfanyakazi wa ndani ya nyumba. Kila mmoja ana pati yake anaocheza, na nyote mtakwenda ulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati tunapooa ni jukumu kubwa ndugu zangu tumelichukua katika shingo zetu kuhusu wale wake, na tusistaajabu siku ya Kiyama tukendaona mema yote tunaoyafanya yanapotea, yanakuwa bure kwa sababu ya wake zetu. Tusende staajabu siku ya Kiyama. Hawa wake zetu hawa Ambao hatuwezi kuwaamrisha kuswali, hatuwezi kuwaamrisha kujistiri, hatuwezi kuwaamrisha kuzungumza ukweli, waache kuzungumza urongo, hatuwezi. Hawa wake tusistaajabu ndugu zangu, ikawa swala zetu, ibada zetu zapotea kwa sababu ya utunga wetu umekuwa utunga matatizo, umekuwa utungaji ambao hauna mipangilio. Sisi letu kubwa tunaloweza kuuliza ni mbona hakukupikwa leo? Sasa ule usimamizi wa ndani ya nyumba hapo ndo waanza. Mbona hakuna chakula? Mbona chakula kimechelewa? Mbona ni kibichi? Lakini kwa adhiniwa na bado mimi hivi naenda masjid na namuona mke wangu ameketi kwenye TV. Yuko nyumbani kwake, maadam hajatoka, maadam mke wangu yanisikiza, maadam yuanitui, keti kwenye TV nini bana? Acha keti kwenye TV. Atakapotoka sasa namwambia usitoke, akatoka, ndio nitamuonyesha kwamba mimi ni mumewe. Lakini kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitugusi popote. Sasa hapo ndipo pale tutakapokwenda kuona mema yetu siku ya kiyama yanaharibika kwa sababu ya utunga ambao una matatizo ndani yake. Hali ni hiyo hiyo kwa watoto wetu. Hali ni hiyo hiyo. Tutawashuhudia watoto wetu hawataki kusoma madarasa, hawataki kumjua Mwenyezi Mungu. Kuanzia alfajiri wakirauka mpaka jioni, wao wako mbio tu na huu ulimwengu. Ulimwengu wako mpaka utake kumfanya mtoto wako uwe wake. Kwanza wewe wako. Mtu si hurithisha ambacho ni chake. Ulimwengu si wetu. Hata tukaketi vipi twahadaika tu, tutakuja kuacha kila tulichokimiliki. Na dalili tosha ya kwamba tunavomiliki si vyetu, jiulize, kabla yako hajapewa mwingine? Utapata chochote ulichopewa kabla yako kuna mtu ambaye pia alipewa. Kama kweli ni chako, mbona hakubakia nacho yule aliopewa kabla yako? Yeye pia alikikosa mwishowe akaenda chini ya mchanga. Na mimi na wewe mwisho wetu utakuwa wapi? Utakuwa huko huko chini ya mchanga. Hata tukaishi vipi tutakwenda. Yule mmoja katika viongozi akamuita mshair mwenyewe, ana kikao usiku cha kufurahika. Wakasema katika kikao cha leo tutamtaka yule mwenye mashairi hodari aje atutumbuize na mashairi. Akaitwa kwenye kikao usiku. Alipokuja akaambiwa, haya, msifu mfalme. Akaanza kumsifu kwa mashairi. Amwambia mfalme, aish ma bada laka saliman fi dhilli shahiqati alqusur. Mfalme, usiwe na wasiwasi, ishi salama, ishi amani katika vivuli vizuri, majumba mazuri. Mfalme akatingisha kichwa kwamba maisha mazuri haya. Le jumba kabla ya kutazama uzuri wake, kivuli chake pia ni kizuri. Yani kivuli pia chapendeza. Jumba lenyewe likoje? Ambia zid zid, ongeza. Asifiwe. Yule akamwambia, yus'a ilaika bimashtahaita lada rawahi wa fil bukur, waletewa utakacho. Wewe keti tu kwenye kiti alafu uitishe, utaletewa asubuhi na jioni. Mfalme akasikia raha, manake mimi ndo mwenye maamrisho, mimi ndo sauti ya mwisho, nikisema watu, nikikohoa watu watakuja hapa na inaletewa kitu chochote. Akamwambia zid zid, ongeza. Yule mshairi akamwambia, fa idha an-nufusu taqa'qa'at fi dhilli hashrajati sudur, siku utakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwambia yule mfalme, siku ambayo roho yako itakuwa yenda mbio, siku nzito, siku utakaokwenda ulizwa maswali kuhusu utawala wako wote. Fahunaka ta'lamu muqinan ma kunta illa fi ghurur, siku hiyo ndio utajua kwa yakini kabisa kwamba haya nilokuambia ni uhadazi mtupu. Hiyo kwamba waletewa sijui ishi kwa salama, Ni udanganyifu tu. Siku utakapokwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio utajua ufalme uliopewa hapa ulikuwa mtihani. Tayari pale pale mfalme akaangusha kilio. Lia yule waziri akamwambia yule bwana, sisi tumekuleta hapa umfurahishe mfalme, ghafla wamliza. Yule mfalme akamwambia, la da'uhu, mwacheni, mwacheni, msimfanye kitu. Raana fi ama, ametuona tumepofuka hatuoni mbele, ametuona tumejisahau, ametuona tumezama katika dunia, akaona itakuwa tatizo akituongezea udanganyifu mwingine, akituongezea upofu. Hii dunia tulionao ni upofu kamili, uongozi tulionao huu ni upofu kamili, kisha aje atuhadae na mashairi mazuri atuongezea upofu. Kwa hiyo mwacheni, ametuona tumepofuka macho, ametuzindua kwamba ufalme tulionao bado si chochote, tutakwenda kuulizwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, ni lazima tuwe macho katika familia zetu, tuziongoze familia zetu katika yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kibaya zaidi, kuna kibaya zaidi, kibaya zaidi ndugu zangu, mbali na kutoiamrisha familia kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuwaacha watoto wake zetu waingie watoke watakavyo, kibaya zaidi ni yule mume atoke ende nje akazitoe siri za mkewe, ama mke atoke ende nje akazitoe siri za mumewe. Hichi ni kibaya zaidi, kutoa siri za unyumba. Wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ametufundisha kwamba katika ahadi unazochukua wakati wa oa ni kwamba wewe yule mke utaishi naye kwa salama na amani, ni kuwa yule mke utamhifadhia siri zake kama zako, na yeye atakuhifadhia zako kama zake. Sasa inapofikia mahala kutoa mpaka siri za unyumba, subhanallah, hapo ndio kumemalizika, hapo ndio kumeharibika kabisa. Utazitoa vipi siri za mke wako? Na mke atazitoa vipi siri za mume wake? Tunapozungumza siri, nafikiri tumeshaelewana sote kwamba si kwenda kusema mume wangu ana kadhaa na kadhaa, ni kwenda kuelezea mume wangu tukiwa katika haki za unyumba huanza hivi akamaliza hivi, programu yake huwa yaanzia A halafu Z ni hapa. Yani mke akaitoa nje siri ya mumewe au mume akaitoa nje siri ya mkewe, hapo ndio paovu kabisa, ndio ile ahadi imevunjwa, kwisha kazi. Yule sahaba Sayyiduna Anas asema, siku moja mimi nilitumwa na mamangu nikachelewa. Nilipochelewa nikirudi, mama akaniuliza, mbona leo umechelewa? Nikamwambia mama, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amenituma. Wakati mwingine unaweza kumtuma mtoto, akifika njiani akatumwa tena, ukashangaa mbona yuachelewa? Kumbe akifika njiani ametumwa mara ya pili, akatumika ile ya pili, kisha akamaliza hii ya kwanza. Sasa mwambia ilikuwa Mtume amenituma. Akamuuliza mtoto wake, Mtume amekutuma nini? Mtoto akamjibu, mama, Mtume ameniambia ni siri, nisitoe. Mama akamjibu mtoto, ikiwa ni siri Mtume amekutuma, basi usimwelezee yoyote siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usielezee siri ya Mtume. Na naam, Sayyiduna Anas asema wakati huu akizungumza hii hadithi alikuwa akimuelezea Sayyiduna Thabit, amwambia Thabit, kuanzia wakati huo sijawahi muelezea mtu, na lau kama ningelimuelezea mtu basi leo Thabit ningekueleza wewe, lakini na wewe pia sikuelezi, kwa sababu ni siri ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndivyo Mtume alivyofundisha masahaba, siri usitoe. Umechukua ahadi kwa mwenyewe, mimi sitoi hii siri, usitoe. Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yaman Miongoni mwa masahaba wa Mtume alikuwa Mtume amempa siri za majina ya wanafiki wote. Yaani masahaba wanajua kwamba miongoni mwetu kuna wanafiki, lakini nani anayewajua? Hakuna wajuae isipokuwa Hudhaifa ibn al-Yaman, ndio ambaye Mtume amemtajia kwa majina, fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Hudhaifa wajua wote. Sayyiduna Umar radhiallahu anhu akawa ana wasiwasi. Na tukizungumza ana wasiwasi, si kwamba alikuwa ni mnafiki, la, ndio miongoni mwa tabia za watu wema kwamba hupenda kujisafisha katika kila jambo, hata kama yuwajijua fika mimi jambo hili sina. Sayyiduna Umar alikuwa akimfuata Hudhaifa mara kwa mara kumuuliza, mimi nimo? Hudhaifa amwambia siri ya Mtume siwezi kutoa. Sayyiduna Umar atarejea, mimi nimo? Hudhaifa atambia siri ya Mtume siwezi kutoa. Masahaba wakitaka kujua fulani ni mnafiki, wanamwangalia Hudhaifa. Yule mtu alipokufa, Hudhaifa ankwenda kumswalia. Wakiona Hudhaifa hakwenda, wajua huyo ndiye. Kwa sababu Mtume alimwambia Hudhaifa, mimi siwaswalii na wewe usiwaswalie. Huyo mbona Hudhaifa hakuhudhuria mazishi yake na hakuwa na sababu yoyote, ni mnafiki. Sayyidina Umar baada ya kumtiriri, manake ni utiriri, baada ya kumtiriri Hudhaifa, nimo nimo, Hudhaifa alimwambia neno moja tu. Hakumwambia wewe humo, wala hakumwambia jina lako Mtume hajanitajia. Alimwambia wewe Umar ni katika watu waliobashiriwa pepo. Bas, wewe Umar ni katika wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni kama yomwambia hivi, ni kama yomwambia wanafiki waenda motoni, na wewe tayari ulishabashiriwa nini? Pepo, kwamba wewe uko duniani lakini ukifa ni mtu wa peponi. Ni kama yomwambia wewe humo, lakini ile moja kwa moja hakumwambia, asiwe ameitoa siri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atafariki, akamuita Sayyidatuna Fatima binti yake, akamwambia maneno kwa siri sikioni. Sayyidatuna Fatima akaanza kulia, na Aisha yuko hapo hapo, mke wa Mtume, Sayyidatuna Aisha. Kisha Mtume akamwambia maneno mengine tena, Sayyidatuna Fatima akaanza kucheka. Sayyidatuna Aisha akamfuata na Fatima akamuuliza, Mtume anakuambia nini? Mbona mwanzo ulia alafu kacheka? Akamwambia ni siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwezi kuitoa. Mpaka baada ya muda huko mbele ndio Sayyidatuna Aisha bado yamuuliza, siku ile ilikuwa nini? Sayyidatuna Fatima akamwambia, Mtume mara kwanza aliniambia kwamba siku ile yeye yuenda kukutana na Mwenyezi Mungu, yani yuondoka ulimwenguni, ndio maana nkalia. Mara pili aliniambia, na katika wanawake wa peponi mimi ndo nitakuwa na wao, ndio maana nikacheka. Lakini ile siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam awwalul amri haikutolewa. Ndio mfumo ambao Mtume aliwafundisha nao masahaba, mfumo wa kuwa ukimwahidi mtu siri kisha wenda itoa, sio wetu huo. Atikatu bintu Abdul Muttalib, ammati yake Mtume, dada yake babake tu, alilala siku moja akaota. Akaota kwamba kuna mtu amepanda farasi akatoka alikotoka mbio, na huku yule mtu amechanganyikiwa mpaka akafika mji wa Makka. Ndoto. Alipofika Makka akapanda katika mlima wa Safa, akapiga ukelele kuwaambia watu wa Makka, ya ahla Makka, enyi watu wa Makka, tokeni muende katika sehemu zenu za kufa, sehemu mtakazokwenda toka roho, tokeni muende sehemu zenu za mauti za wangoja. Kisha ule mtu akachukua kijiwe akakirusha, kikavunjika vipande vipande, na kila kipande kikaingia katika nyumba miongoni mwa nyumba za Maka. Hakuna kipande ambacho nyumba ambayo hakikuingiwa na kipande cha jiwe. Akaondoka ule mtu akaenda mlima wa Marwa, akasema maneno yale yale, akatoka akapanda kila sehemu ya juu akisema. Atika alipoamka usingizini, ile ndoto ikamshtua. Ilikuwa na maana gani ndoto hii? Na kuna ndoto zingine tukiota huwa kidogo za tutia hofu. Kwa na maana gani ndoto hii? Akaenda kwa ndugu yake, Abbas ibn Abdul Muttalib. Akamwambia Abbas, ndugu yangu, Mimi jana ninaota, kamweleza ile ndoto, lakini ujue mimi ninakuja kwako kama ndugu yangu, hii ndoto ni siri, usimuelezee mtu. Yule akamwambia, muelezee nani? Basi mimi siri ya dadangu niitoe? Mimi siwezi kutoa siri ya dadangu. Dada amempa ndugu yake. Abbas akaondoka pale njiani akakutana na rafiki yake Al-Walid ibn Utba ibn al-Walid, akakutana naye njiani. Amwambia Utba, dadangu leo ameota ndoto. Siri yatoka hiyo. Dadangu leo ameota ndoto, lakini ananiambia nisimwambie mtu, maana ile siri kabla hujapewa hapo masharti. Ananiambia nisimwambie mtu, lakini wewe rafiki yangu unajua hutomwambia mtu. Yule amwambia, mimi na wewe tulivyoshibana nimwambie mtu? Akamwelezea. Yule akiondoka pale, yule Utba ibn al-Walid akakutana na babake. Amwambia, baba, leo nimeelezewa maneno na rafiki yangu, ingawa ameniambia siri, lakini usimwambie mtu baba, we babangu, nitakufichaje? Akamweleza babake. Baba amwambia mtoto, simwambie mtu, hii itabakia siri yangu mimi na wewe. Siri ndo atembea. Baba akaenda kijiweni maskani kwa wazee wenzake, akawaambia, basi mtoto wangu anieleza. Wale wakamwambia, basi miaka yote tulioishi na wewe mpaka tunkuwa watu wazima, twende tukaseme siri kama hiyo. Hiyo siri haiambiwi mtu, kila mtu akaenda kuisema nyumbani kwa mke wake. Imeenea Maka ama haikuenea? Imeenea. Abbas hajui, ajua yeye alimweleza rafiki yake tu. Baada ya muda yatembea njiani akakutana na Abu Jahal. Abu Jahal akamuuliza Abbas, amwambia, mata hadathat fikum hadhihi nabiyya, nyinyi Banu Hashim mbona mmezidi? Amwambia Abbas, huyu mtumi wa kike mmemtoa wapi? Hatujamalizana na nyinyi mntuambia kuna Muhammad ni mtume wa Mungu, hatujafunga macho tena kuna mtume wa kike ameanza ndoto. Abbas akashtuka, yametokaje haya? Akamwambia, tumeyajua aliyoyaota dadako. Wallahi tutatizama siku tatu. Maana yule aliyokuja kupanda milima alisema mmepewa siku tatu mwe mshafika. Tatizama siku tatu, tukiona kweli imetokea tutajua kweli dadako aliota ndoto kweli, na isipotokea tutaandika mkataba tuubandiki katika Al-Kaaba kwamba nyinyi Banu Hashim ndiyo nyumba ya watu warongo zaidi katika nyumba za Waarabu. Watu wameketi siku tatu sasa wasubiri, lakini ile siri ishafanya nini? Ishaenea. Na naam, baada ya siku tatu akaja aliyekuja ndio asli ambaye ni Dhamdham ibn Amr al-Ghifari, ndio asli vikapatikaniwa vita vya Badri ambavyo Waislamu walishinda kwa kusaidiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ile siri kuieneza si tabia zetu sisi Waislamu. Sisi tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuhifadhi siri zetu hasa za majumbani. Ndio ile hadithi ya Mtume iliyopokewa na Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna min asharri nnasi manzilatan, watu ambao watakuwa katika sehemu mbovu mbaya siku ya Kiyama. Mtume akasema, arrajulu yufdhi ila almar'a, ni mtu ambaye yuenda kufaraghika na mwanamke. Walmar'atu tufdhi ila arrajul, na mwanamke yufaraghika na mwanamume, yani wanafanya yao. Thumma yanshuru sirraha, alafu mume akitoka pale akifika maskani aambia watu, msimuone vile basi yule, niulizeni mimi. Mwanamke wa watu akipita katika maskani za watu hajui kuwa stara yote aloivaa mumewe amemvua nguo. Kwa hiyo soksi, gloves alizovaa na majalbabu na nini, yale maneno yaliyokuwa kusemwa na mumewe pale, akipita watu wamuona uchi, hawaoni tena yale majalbabu na masoksi kwa yale aliyoelezwa na mume. Hivyo hivyo mwanamume, namna mkewe alivyokuwa msifu kwa wanawake wengine, ndivyo ambavyo akipita atakavaa makanzu na makofia, wale wanawake wanamuona uchi kabisa kwa sababu ya sifa alizokwenda kusifiwa. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama siku moja akawauliza masahaba, akawauliza, Je, huenda nyinyi mtu akiwa na mkewe akitoka huenda akaelezea masahaba wengine, na huenda nyinyi wanawake mtu akiwa na mumewe akitoka huenda kuelezea wanawake wenzake wa kiswahaba. Masahaba wote wakainamisha vichwa chini. Fa aramma alqaum, wote wakainamisha vichwa chini namna hii, manake hawajui wamjibu nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mmoja akasimama kwa jina Asma binti Yazid, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ay wallahi innahum la yaf'aluna wa innahunna la yaf'alna. Usione wanaume wameinamisha vichwa na wanawake ukaona malaika. Anambia Mtume, wanafanya hao wanaume wanafanya, mtu akiwa na mkewe huenda kusema, na wanawake wanafanya, mtu akiwa na mumewe huenda kusema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, msifanye hivyo, msifanye. Anayefanya hivyo ni kama mfano wa sheitani wa kiume aliyekutana na sheitani wa kike wakayafanya yao barabarani, subhanallah, na watu wanawatazama. Maana hakuna namna ya kuenda kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia masala ya ahdi, tunazungumzia masala mazito katika masala ya kidini. Ukimuahidi mtu, tekeleza ulichokiahidi. Na tunapozungumzia masala ya ahdi, tunazizungumzia nyumba zetu kwa ujumla, tunazizungumzia familia zetu kwa jumla, kwamba tuwajibike majumbani mwetu kama ambavyo tulichukua ahadi ya kuwa tutawajibika katika kutafuta chakula na kupeleka, kuwatibu wakiwa wagonjwa wake zetu, kuwavisha. Kadhalika tuna na ahadi ya kuamrisha ibada na wake zetu kama walivyokubali kuolewa na sisi, ni ahadi wamechukua kuwa tukipata kizazi na huyu mume tutawaongoza watoto katika njia inayomridhi Mungu, na wao wawajibike. Ndiyo mfumo mzima wa ahadi tunaokusudia. Na tunapozungumzia ahadi, twazizungumzia siri za majumbani mwetu, kuwa nyumba siri za ndani ni za ndani, na yale mengine ambayo utakwenda kuyazungumza na marafiki ni mengine, si ya nyumbani. Wacha ya nyumbani kukatazwa, hata ya haramu pia tumekatazwa kuyazungumza ya haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi, kullu nnasi muafan illa almujahirun, watu wote wanaomkosea Mungu wakateleza wakafanya maovu, siku wakitaka msamaha wa kikweli, Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yao, ila wanaotangaza hawasamehewi. Masahaba akamuuliza Mtume, wenye kutangaza nani ambaye wafanya madhambi akitangaza? Mtume akamwambia, miongoni mwa kutangaza, an ya'mala ar-rajulu bil-layli amala, ni mtu usiku akutane na mtu mwanamke au mwanamke akutane na mwanamume, pazia zimeenea, stara tele, walikuwa wao tu, ni haramu hiyo. Kisha usubuhi yule mume amwambie Mwenyezi Mungu, mimi wewe waona nataka kustirika, mimi si mja wa stara, mimi nataka fedheha, mimi nataka unitangaze ya Rabbi. Jana nilikwenda nikajificha, ukanificha. Mimi sipendi kufichika, mimi upenda watu wote wajue maovu yangu. Amekwenda barazani yayazungumza kwa kujifakhiri kabisa, tena kujiona kwamba fulani mimi nishatembea naye. Ndio dunia tuliyoko, ndio dunia tuliyoko, dunia ya kutangaza maovu bila ya kujali, kutangaza na kuona kwamba kutangaza maovu ndio uume. Kuna mambo unajua ukiwa barobaro huwa watu wanadanganyana, masala ya uraibu. Kuna mahali fulani barobaro akianza huona ili nionekane barobaro niloiva nilotimia, lazima niwe mraibu, sio lazima mimi ni... na si ukweli, hakuna kitu hicho kamwe. Wewe barobaro ulotimia ni usimame vizuri katika ibada za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio barobaro wa kisasa. Wakati mwingine mtu huona ili nionekane maskani, kila wakati watu wanataja wao tu wanafanya, mimi sijataja nitaonekana niko nyuma, anataja na mimi. Kumbe hajui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba anayemkosea Mungu, sisi mwaja wa kumkosea Mungu. Mkamilifu ni nani? Mkamilifu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Tulobakia sona hili Ana hili. Sasa wakati unapoteleza ukamkosea Mungu kisha ukatoka wajinaki na kujitangaza kwamba umefanya, hao unaowaambia ndo mashahidi yao watakao kwenda kukusimamisha mbele ya Mungu. Wamwambie Mwenyezi Mungu alitueleza mwenyewe huyu, umeshikwa pelekwa peponi, utamwambia Mwenyezi Mungu msimamishe. Wewe enda pepo ipi? Wewe si ulitueleza siku fulani. Hao ndo mashahidi unaowajenga wewe mwenyewe. Wala hatusemi kuwa watu wakafanya uovu kisha wanyamaze siri, la, lakini tuuzungumza ubaya wa kutangaza baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ukimkosea Mungu kisha ukienda tangaza, hilo limekatazwa. Mtume ametuambia husamehewi wewe, samehewi na Mwenyezi Mungu. Ikiwa hayo ni ya haramu hutosamehewa, kaifi yale ya halali ukienda ndio uende ukayatangaze, uende ukaseme mimi nimefanya haya na haya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuzichungeni ahadi zetu na tuzitekelezeni ahadi tulizozichukua. Leo tuko hapa, kesho tukienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuende tukiwa salama, tuende tukamwambie Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, utunga wetu uliotujalia kuutunga tulifanya 1 2 3 4 5 6, tusiwe na majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.